Mapinduzi hiyo ni mudhafu, lakini mudhafu ilayhi ni nini? Mapinduzi ya kitu gani? Sasa Mzee Karume ndo akaingia, katokea wapi? Bichi mabondeni huko, au vipi? Si ndio hivyo? Kwani sasa kilichofuatia haraka haraka yule bwana akaambia, bwana utasaidia saidia mambo ya mikataba, wewe ndio msomi wetu. Akawa anawasaidia saidia, alhamdulillah, mambo akawa yanaendelea na yanaendelea na elimu wake. Yalipotokea yale mauaji ya bwana Karume, kina Thabit Kombo anaambia, bwana wewe kafuatwa kule kule Miembeni na chaki zake, bwana wewe ndo rais. Jamani, mimi mambo sina haja na alikataa kweli. Sasa bwana hutaki ndo wewe, hutaki ndo wewe. Hizo ndo habari. Sasa unaona alivyopewa. Kwa hiyo bwana anatupa chaki Ikulu. Hakuna cha kura, hakuna cha maandamano, hakuna cha kikao gani wala kikao gani. Kwa hiyo tutil mulka antasha. Kakaa pale kaendelea na mambo. Akalichokora kidogo. Oh, baraza la misikiti sijui na nini na nini. Baraza la makanisa likiwepo hakuna tatizo lolote, lakini Waislamu vipi tupate kitu cha kutukusanya? Hilo balaa unatafuta. Na wakati mwingine unabidi uwe makini. Wahindi wanasema chokana seraho, unataka uwe makini. Ujue kula na vipofu. Si mambo ya jazba, mambo ya hikma yanatakiwa hali ya juu. Sio jazba. Wakati fulani unaweza kufanya jazba kweli. Kondoo lililonona lile na mafuta hivyo, limevamia pori saa 7 za mchana, likaanza vurugu zake kule pori. Baba, baba, baba. Yule nani chui ni mwenyewe aliogopa, akajibanza. Sema huyu kajiamini nini saa 8 ya mchana hii kuja porini huku? Kwanza ana nini sasa? Akiangalia nakuta nyuma kavimba. Msumeno, panga au kitu gani? Kumbe supu. Kapiga au shaka wangu. Sasa inawezekana hivyo ukapiga kelele katikati ya kundi la machui mchana mweupe kwa mtihani. Na hiyo ndio ilotokea. Habari ndefu, historia kubwa, lakini yule bwana akalazimishwa kwa usalama wako ujiuzuru. Toka Zanzibar anakwenda Dodoma. Kaingia pale bungeni kama rais wa Zanzibar. Dakika mbili tu baada ya kujiuzulu, katoka kwenye kiti cha urais kakaa kwenye benchi. Tayari mambo yashamalizika hapo. Na anasema ile aya yote ile tutil mulka man tasha, nimepewa Mwembeni na leo nanyang'anywa hapa, tanzilul mulka man tasha. Anasema hii ndio ya mambo alikuwa anatuhadithia yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaamua. Hata Balkis naye alikuwa mfalme au vipi? Sasa Samia kuwa mfalme kuna tatizo gani shawa? Labda husuda na chuki tu. Lakini kwa sababu mfanyaji wa haya ni Mwenyezi Mungu. Na hata ukiangalia ule mlongo wenyewe ulivyo, yule bi mkubwa kila mmoja anaelewa. Aliwekwa pale kama boya tu, makamu wa rais. Hana chochote anachokifanya, hana amri, hana hili, hana lile, litaendelea kuwa boya langu katika kipindi chote. Na Mwenyezi Mungu afanya mambo ya kiajabu. Hakuna kura, hakuna kikao, hakuna mapendekezo, hakuna chochote. We kule, we hapo. Ndivyo ilivyokuwa. Au unasema sheikh wangu? Hakutarajia, hakupanga, wala hata katika mawazo yake halikuwepo jambo hilo. Si yeye. Kulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Hizo ndo habari. Sasa ukiwa na yakini na hii yote, mwingine anasema bwana na yakini na hili, unakuwa huru. Najua litakuwa analolitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Waqa wa yaqa wa sayaqa min amri Allah, lilokuwa nalokuwa litalokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kwanza Allah anakuambia nini hapa? Halianguki jani lolote kutoka katika mti wa pori lolote duniani illa ya'lamu, isipokuwa Allah anajua. Waraqat, hakuna Kichembe kilicho nchi kavu, kilicho baharini, kwenye giza, kwenye mwanga, ya'lamuha. Kwa lazima ujue mtendaji mkuu anaolitaka ni ndo hilo litakuwa ni Allah peke yake, hakuna mwingine yote. Shakaa hiyo pressure inatoka wapi? Hizi pressure hizi kwa sababu yakini haipo. Najua bwana, mambo yalikuwa mazuri, kanpokonya tonge. Kakupokonya, kumbe kuna mpokonyaji. Kanipokonya, kanichomekea, kama si ingekuwa pale, hiyo ndo kanivuta jezi. Ndo maneno yetu haya yote kinyume na tauhid kwa Mwenyezi Mungu. Kaanza kwa vishindo vikubwa, tabaraka, sio majambo la maskhara, lazima utengeneze hiyo, na ndio lengo la kuleta kwetu hapa. Katukuka nani? Alladhi biyadihi almulk, hiyo hiyo, kulillahumma malikal mulk, yule ambaye yeye ndo mwenye mamlaka ya kila kitu. Aya ilitakiwa hivi, tabarakalladhi almulku biyadihi, lakini katangulia hapo biyadihi almulk, hasr na kasr zinaitwa hizo. Yeye peke yake ndo mwenye mamlaka ya kila kitu. Hii imekuja kwa habari, lakini ina maana insha. Anataka dunia itambue hivyo, mtu afanye mazoezi zoezi mpaka nafsi yake ikubali hilo. Biyadihi almulk. La kwanza dai analodai Mwenyezi Mungu hilo. La pili anasemaje? Wa huwa ala kulli shay'in tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa dhamiru alfasl, na yeye peke yake ala kulli shay'in, kila kitu, qadir, ana uwezo. Maana wewe unaweza ukawa mfalme, unaweza ukawa mfalme lakini ukawa boya tu, unapelekwa pelekwa tu, kuna huko wanako remote na remotiwa tu. Sasa Allah hayuko hivyo, yeye ni mfalme na ni mfalme wa kweli. Kwa hiyo anataka mambo matatu hapo. Kwanza, tabaraka, wa kutukuzwa yeye peke yake, mtukuze peke yake, isiwepo wewe, mali yako, wakati wako, nafsi zako, mbio zako, unakwenda kumtukuza kiumbe. Unajua nikimtukuza huyu akielewa kama namtukuza, basi mambo yangu nayo yatakuwa matukufu. Sio sawa shekhe, hiyo shirki. Wa kutukuzwa peke yake Allah, mwenye mamlaka peke yake Allah, alafu ala kulli shay'in qadir. Hilo ni dai kadai, na kila dai hutaka ushahidi. Ushahidi wako ni nini? Alladhi khalaqa al-maut. Kaleta ushahidi ambaye hakuna yote anaweza kaupinga. Kuna watu wanampinga hata Mungu mwenyewe kuwepo, lakini sijui kama kashatokea kiumbe wa kupinga umauti. Yupo? Ha? Na akitokea utampingua. Walipita hapo kina Mao Zedong. Tanzania hapa tulikuwa naye ni kaitwa mheshimiwa vile vile Kingunge Ngombale Mwiru. Oje kwangu jina lenyewe tu limekaa kimotoni motoni. Kapinga, hakuna cha uungu cha nini, mwisho yuko wapi? Mungu kamsaliti na mbwa wake mwenyewe ndio alomuondoa. Ndio habari. Kwa hiyo kaleta ushahidi ambao wewe leta jeuri yako tu, lakini ndio kweli. Hakuna yote anaweza kuupinga. Kwa hiyo yule ambaye alladhi khalaqa almauta, aliyoumba umauti, wal hayata, akaumba uhai, huyo biyadihi almulku, ndio mwenye mamlaka yote, na yeye ndio mbabe wa mwanzo na mwisho. Na kule aliposema kul allahumma malikal mulk, aleta hoja vile vile, maana hilo ni dai, dai hutaka ushahidi. Tuli laila fi nahari wa tuli nahara. Mwenye sayansi gani mwenye kufanya hivyo? Watu wa mchana usiku, nani mwenye kucontrol? Baraza gani la Umoja wa Mataifa sasa huu ndio wakati wa kulala, usiku mtalala, huu wakati wa kuamka, mchana utatoka hivi, mchana utatoka hivi. Nani? Allah peke yake subhanahu. Aliyoyafanya hayo Malikal Mulk. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, hili ndio somo hasa nataka tuondoke nalo hapa. Tumeitika tuitike kweli, zisiwe mambo ya nyimbo ya kina kasuku kasuku, labaik Allahumma labaik. Kilimi kinacheza, moyo unakanusha. Unamaadhimisha Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wako, lakini watuadhimu almakhluq min qalbik, lakini unakwenda kuadhimisha viumbe kwa moyo wako. Hiyo ni mtihani huo. Huo ni mtihani. Kwa hiyo nataka moyo huo, ulimi wako uende sambamba na moyo. Zoezi hilo likiendelea hilo, basi hata katika mambo ya sakara, wakati wa sakarati mauti mambo yatakuwa mepesi. Lazima yule ule muadhimisha ukamtukuza ukawa mkweli kwake, ndio atakayetoka wakati wa sakarati mauti.
Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Nadhani maskhara hiyo. Yule mtu anaondoka katika dunia hii, neno lake la mwisho likawa la ilaha illa Allah, kakanusha vyote, kamthibitisha mmoja, ndio maana la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, peponi moja kwa moja. Imamu Albani rahmatullahi ta'ala anhu katika kitabu kile Ahkamul Janaiz akielezea asbabu sababu za khatimatu alkhair, mwisho mzuri, miongoni asema sababu kubwa, alama kubwa kwamba mtu huyu kamalizia vizuri ni kaandika hadithi hiyo, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Maskhara hiyo, kitamka la ilaha illa Allah tamaliza maneno wakati wa sakaratul maut, lakini hiyo ikamshinda. Hiyo wenyewe tunaona hapa, alhamdulillah, tunazika ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki, ndugu. We haraka haraka kumbuka, wa mwisho tu ushashuhudia maiti gani inaondoka, ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Katika umri ukasikia kwa sikio lako wangapi? Hukuona, basi atakusikia babu hapa mwisho katamka la ilaha illa Allah. Na leo ikitokea hiyo akapata mtu, watu wote wanashangaa, bwana kama alikuwa mtu wa kheri bwana, kaipata la. Kumbe ni jambo la kawaida shekhe wangu, usipoondoka naye unaondoka na kitu gani? Na ukienda huko kaburini, marabuka, hiyo hiyo inaulizwa hiyo. Sasa hii swali pale kaburini nalo nadhani marabuka man nabiyuka madinuka, kama tunavyoichukulia nyepesi nyepesi, marabu. Hata vitoto vya nasari vinasoma marabuka rabbi Allah, manabiyuka nabii Muhammadi, madinuka dini Islami, wanacheza cheza na wakajibujibu. Nadhani ndio hiyo swali kwa hivyo hiyo shekhe, hilo ni swali moja zito. Na swali pale kaburini pale litayin, watu wanatoka duniani na viungu mbalimbali, huyu bwana mkubwa, huyu mheshimiwa, huyu ndo nimejikabidhi kwake, bila huyu maisha yangu haendi, bila kile maisha yangu. Ana viungu 11. Sasa ukifika pale kaburini unaambiwa tayin, katika wale 11 tutajie mmoja tu tunamtaka. Sasa ulikuwa umekwenda na 11 ndo anokumalizia mambo yako, mtoto anamaliza mambo zako, yule anamaliza mambo yako, na mkwe wangu na duka langu, hivi ndo mambo, bila hivi mimi au vipi bwana? Sasa pale anatakiwa mmoja, utatamka yupi na una 11? Kwa hiyo pale kaburini ni swali litayin, taja mmoja. Maana watu wamekaa labda wanne watano hivi, afa anatokea bwana mmoja akamwambia bwana, katika hapa hebu nitajieni mwanamume mmoja. Watu wote wakamwambia sisi hatukuelewi bwana. Hapa hao wanaume wazima na ndevu zao waweza afuta ambao tukutajie mwanamume mmoja maana yake nini? Sote wanaume. Ala naweza la adiri duka kimungu changu, sijui waziri fulani ndo bwana wangu mkubwa, kishamba kile ndo kishamba. Sasa nitaje yupi? La adiri. Sasa nachanganyikiwa. Sielewi nijibu nini. Malaika wanaambia ma daraita ma talaita, hukuelewa wala hukufuatilia kisago. Sasa pale pale ile ile. Hiyo ndio habari. Allahu akbar. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ndio hii mara nyingi watu wa talqini anaombewa jamaa baada ya kupigwa tani 7 za mchanga, ndio inapigwa hiyo nayo kusindikizia. Au shekhi wangu. Lakini mazingatio yapo. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu atawathibitisha wale waumini wa kweli bilqawli thabit. Kupata hiyo kauli thabit. Kauli thabit ni nini? Unafikiria ipi kauli thabit hapa? Hii la ilaha illa Allah. Wanachuoni wanasema kauli thabiti iliyokusudiwa hapa kuipata la ilaha illa Allah fil hayati dunya, katika maisha duniani, hapo ndio kusudiwa wakati wa sakaratul maut, wa fil akhirah, na kule akhirah, yani kusudiwa ijabatu almunkar wa nakir, majibu kuwajibu wale. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu kachukua dhamana, atawathibitisha waumini wa kweli waondoke na hapa na la ilaha illallah wakati wa sakaratul maut, na kule wapi? Kaburini. Zinakwenda pamoja hizo. Ina maana ukiipata hapa umeipata kaburini, ukiikosa ndio habari, na huo ndio ukweli. Innahu la qaulun fasl wa ma huwa bil hazl. Qur'an imekuja kuweka mambo wazi wazi, kuja kubembeleza bembeleza maisha yale ya mafuta nyuma mgongo wa chupa, sio hivyo. Hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidqahum, fanya maamuzi ya kweli. Kwa hiyo wapenzi watukufu, lengo ndio hilo, tufahamu.
Tabaraka peke yake, tukuze huyo. Na unaondoka hapo, ondoka na hilo. Tamtangaze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamtangaza nani? Biyadihi almulku, mwenye mamlaka kila kitu. Huyo amtangaze. Alafu nani? Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Khalas. Kwa hiyo nijisogeze kwa sababu nijipendekeze kwa nani zaidi ya huyo? Nijipendekeze kwa nani zaidi ya huyo? Hiyo ndio maana. Kwa hiyo inshallah turejee huko tunakokwenda, tukirejea daa, turudi na dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa masheikh wangu eh? Hivyo tunavyotaka. Na dawa iende milolongo hiyo. Man rabbuka, hiyo rabb watangazwa, rabbaka fakabbir. Man nabiyuka, suna za Mtume tusizidharau, tuzifanyie kazi, tuwahamasishe wengine. Madinuka, dini ya Mwenyezi Mungu. Yani pilika zetu na zile istidadi alizotupa Mwenyezi Mungu. Umepewa mali, umepewa wakati, umepewa nafsi, hivi vitu vitatu hivi viwe na hisa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitumie basi japo kidogo mali yangu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, wakati wangu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, nafsi yangu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Hivi nadhani Mwenyezi Mungu akakupa mali, wakati, nafsi, basi ufanye unavyotaka mwenyewe, ufanye unavyotaka. Habari haipo. Madinuka, hujakuulizwa kule. Sasa dini wewe umefanya juhudi gani? Kimekuumiza nini kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu? Sasa ajabu utajibu wewe? Uweze kujibu. Kwa hiyo tubadilike inshallah. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuwepesishie sisi na vizazi vyetu na familia zetu. Turudi hapa abiduna, manake wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini walmuabidina, ndio wenye kujitahidi wengine nao wafanye nini? Wamwabudu Mwenyezi Mungu. Dhakirina, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, walmudhakkarina, wenye kuwakumbusha wengine, mudhakirina wanaitwa hao, kuwakumbusha wengine vile vile wamwabudu Mwenyezi Mungu namna hiyo. Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Jazakumullah khairan kathira. Na baada yote dua, kila wakati dua, silaha yetu kubwa hiyo. Ache dua. Rabbana ja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina, dua alizoomba Ibrahim. Mwenyezi Mungu na mwanangu Ismaila, tufanye sisi tu Waislamu wa kweli na vizazi vyetu. Naomba dua. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, nifanye mimi Mwenyezi Mungu mwenye kuisimamisha hii swala na vizazi vyangu. Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Dua kwa wingi ndio silaha zetu, huku ibada, huku dua, zikipata muhimili wa dawa hakuna chochote kinaweza kusimama mbele yako, batili yote itakusha tu. Kwa hiyo tuwe tayari inshallah. Jazakumullah khair. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, tupo hapa bila kuzungumza mengi, tunataka kujua kile kilichotakiwa kifanyike hapa katika hizi siku tatu, tupate mrejesho wake, kimefanyika, kama hakijafanyika, kuna mapungufu, nini kifanyike. Alhamdulillah, tulitoka hapa bila shaka sote kwa pamoja tukaenda Arafa. Mwenyezi Mungu aikubali Arafa yetu kama alivyowakubali waliotangulia. Tukakaa pale, tukatoka pale tukaenda Muzdalifa, ile inaitwa Mash'ar al-Haram, ile kambi ya mitume wote alayhi salatu wassalam, ilikuwa ndo kambi yao ile. Na wewe bwana mkubwa umeletwa pale, unaona huko jangwani jangwani, huko katika conference ambayo yani haina conference ambayo haina mfano wote duniani, lakini yeye ya ibra ya mazingatio, sio ile ya khada khada ghurur ghurur na khada khada, unacheka kumbe unajicheka, sio ile. Si uliuona umma pale maiti zile, au kuamka sana ni usiku ukaona zile walaliana sanda tupu pale, hakuna bosi hakuna boksi, au unasemaje shaka wangu? Mazingatio. Kumbe mimi natakiwa nifanye maandalizi ya yale, afu kafanya maamuzi. Maana Allah kazungumza kwa Qurani, kazungumza kwa hadithi, kazungumza si maneno ya sasa kakuleta live hiyo. Sasa wewe ukiwa hujapata hapo tena, ndio ikawa tena kama kumtia kinyago konzi, ueleweki, utakuwa mtihani. Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Kwa hiyo tukatoka pale moja kwa moja tukaja zetu hapa, namna Mwenyezi Mungu alivyotupangia. Lazima ikubalike hivyo. Mara zote si huwa tunakuja kwa mguu kutoka Muzdalifa kuja hapa. Lakini safari tukaambiwa hapana, na milango tunafunga, tutakwenda kwa magari. Mwisho wenyewe kuonekana kama umechemsha kidogo, akasema bwana, wale wako tayari kwenda kwa miguu, wende kwa miguu. Kwa hiyo miongoni mwa waliokuja kwa miguu mimi na wenzangu tukafika hapa, na wengine walikuja kwa magari. Baada muda kufika hapa tukasema sasa jamani, jamarati. Tukatoka hapa na kama mlivyoona vile.
Kwa mara ya kwanza tangu kipindi nakuja mimi kuikuta jamarati nyepesi. Tungekuwa pale hata na yule bibi wa wheelchair angepiga au asingepiga mashehe wangu. Kipofu naye angepiga vile vile. Nyepesi. Ndio Mwenyezi Mungu alivyofanya. Baada ya pale sasa kwa haraka haraka yakafanyika maamuzi pale, hata ndugu yangu huko hakutegemea. Tukasema jamani, wale waliokuwa tayari kuunganisha hapa haram waje pembeni hapa, wengine watarejea. Kapatikana kundi la watu wachache wakaunganisha kwenye saa 3:15 hivi, 3:30 watu wakatoka pale. Alhamdulillah, labbaik Allahumma labbaik, mpaka saa 4:15 wakaingia haram pale, wakajitayarisha. Kwenye saa 5, 5:15 hivi kaanza tawafu mpaka inaadhiniwa dhuhuri, watu wameshamaliza mpaka saa pale. Walikuwa nani kidogo, lakini hile ya leo ndio ile inokuwa ya mwisho ya miaka ya nyuma. Mwisho si ndo panakuwa pana wepesi wepesi, ile mwezi 13 ile. Sasa ile mwezi 13 ya miaka ya nyuma huko ndio imekuwa ya mwezi wa kwanza ya leo, lakini ya mwezi ya tarehe 1 ya siku ya leo ya miaka ya nyuma huko habari zake zilikuwa kubwa. Kwa hiyo mambo mepesi inshallah taala. Na kwa hiyo tunachotaka kujua inshallah taala mpaka sasa hivi sote ilikwenda Arafa, tulikuwa tuna hakika tumeingia Arafa na tumetoka kwa wakati uliotakiwa, lakini sote si tulifika Muzdalifa au kuna asiolala Muzdalifa asiofika pale angalau kufika? Tumefika au vipi sheikh wangu? Haya, na upigaji wa mawe sote si tumepiga au kupigiwa? Au kuna ambaye hajapiga? Basi Mwenyezi Mungu akubali tuliyofanya. Leo jiwe moja ukipiga Allahu Akbar, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu ile midhambi mikubwa inaitwa kabair ya kumwangamiza mtu yanasamehewa kwa kila jiwe. Habari zake kubwa za mawe yako 60 70 jumla. Ina maana wewe ndio umekuja hapa ushafanya mikabairi midhambi ya kuangamiza 70. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah taala. Kesho amali inayotakiwa kufanywa kesho ndio hiyo. Kuna ile tawafu lifadha kule, mara nyingi sisi huwa tunaichelewesha, kuna kwa wepesi mkubwa, tunaichelewesha mpaka ile siku ya mwezi 13 ndo tunatoka hapa tunaenda zetu, kufika nyumbani watu wanajitayarisha, wanakwenda wanamalizia. Ile inakuwa kama vile kumuua tembo kwa ubua, nyepesi, haina tatizo lolote. Kwa hiyo kesho tunachotakiwa kwenda kufanya kupiga jamarati. Sasa kesho ni sehemu tatu, kuna sughra, kuna wusta, kuna kubra. Mliona wakati tunapita moja tunalikwepa, hatukuligusa, la pili hatuligusa, la tatu ndo kapiga. Sasa kesho tunaanza ile 1 7, la pili 7 na la tatu vile vile. Baada hapo pembeni dua inatakiwa. Hiyo ni mwezi 11, zinaitwa ayamu tashriq. Watu wanachanganya mambo hapa. Qur'ani imetaja siku mbili, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma liman ittaqa. Siku mbili, mbona inaweza kuwa hivi? Kumbe hizi mbili hizi hazimo katika yaumu nahar, siku ya kuchinja, hazimo hizi. Yaumu hii ni mbali. Siku mbili hizi zilizotarajiwa ni katika zile tatu za ayamu tashriq ambayo 11, 12 na 13. Hizi kama una mambo yako mwenyewe una haraka haraka, basi unaweza kufanya siku mbili afu ukaondoka zako. Lakini ukweli wa mambo, hizi siku tatu hizi za Mina hapa, huna popote duniani unaweza kuzipitisha ukapata fadhila, ukapata thawabu, ukapata neema zaidi ya hapa kwenye mahema. Hata ukalale kwenye Kaaba pale tena uikumbatie ile Hajarul Aswad hapo hapo na ufie hapo hapo, lakini bado huwezi kufika, huwezi kupata siku za hapa hizi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka ile kaidi, ile ihtirazi hiyo, sio itifaki ile, liman ittaqa. Una haraka zako, lakini misingi ya haraka iwe takwa. Unabakia sio kujionyesha kutaka sifa, misingi ya kubakia iwe takwa. Hiyo ndio habari hiyo, inaingia kote kote hiyo. Kwa hiyo hivyo hivyo, kesho, muda wa kesho sasa wa sunna zawal, baada zawal 5:30, 5 ndo muda wake baada zawal. Lakini mamlaka nayo wanaitwa wa ulil amr, wao kulingana na mazingira Fatwa zinakwenda sambamba na mazingira, sio kila fatwa inapiga hiyo hiyo inapiga kila pahali, inakwenda sambamba na mazingira. Kwa hiyo muda haswa ni zawali na kwenda hiyo mpaka ghurubi shamsi, kuzama jua, muda wake umemalizika. Kwa hiyo kwa maana hiyo mwenye kupiga kabla ya zawali huyo haisabiki sawa sawa na kuswali ya dhuhuri saa 2 asubuhi. Udhuhuri, Allahu akbar, sasa saa 2 asubuhi shekhe, kila kitu kina wakati wake. Lakini sasa wanachuoni hapo tangu hata miaka ya nyuma wao walitoa ruhusa hiyo, hata kwenda kupiga saa 2 na wakawa wanapangiwa watu, nyinyi 12 asubuhi, nyinyi mtaenda saa 2 asubuhi, namna hiyo, kutokana na maslahi, na hiyo inakubalika wala haina tatizo lolote. Kwa hiyo shekhe hapa anakumbushia bwana Hoko, anaambia sisi tumepangiwa twende saa 10, na nikisema twende saa 10 ina maana hapa tunaswali asri, tukimaliza tu tunachomoka tutakwenda, na naamini itakuwa nyepesi zaidi, kwa sababu kuna vidume huko hivi havisikii haya wala hadithi wala maneno ya umri amri. Si ajabu hivyo wanapiga huko hivi, wanakumuta tu shekhe, na wengine wanapiga tahajjudi pale pale alafu wanamalizia. Kwa hiyo sisi tumepangiwa saa 10 inshallah. Sawa shekhe wangu, Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Haya, hatuna ripoti yote, wote tupo, tunao, hakuna asionekana ambao hayupo, ni matatizo na nini na hivi na vile, sote tupo inshallah. Jazakallahu khair. Na kidogo hivi kwa wale kila sema ikiwa saa 10 unatakiwa kule na swala ya asr na swali muda gani hapo? Tunaswali saa 10 hiyo hiyo, alafu masafa hapa sijui kilomita 2 zinafika hizo shekhe. Sasa hakuna mashakili yote, tutafika wakati muwafaka. Hapa kuna dakika 45 za kwenda mwendo wa kawaida, dakika 45 za kurudi ni saa 1:30. Au vipi sheikh wangu? Kwa hiyo inaonekana, alafu hakuna vurugu hiyo inshallah. Tutakwenda vizuri tu. Sio na wasiwasi sheikh. Kubwa dhikri. Mwenyezi Mungu alituambia sana fathbutu, muwe madhubuti.